Dr. Ahmed, figo huwa inamea?
Swali mzuri sana hiyo. Maini huwa inamea, lakini figo haizimea. Ikishaharibika haizimea. Lakini kuna kitu ambayo inaitwa acute kidney failure, ambayo inaitwa acute kidney injury pia. Ni wakati vile daktari mwenzangu alisema, kama uko na malaria, uko na infection, wakati huo uko na ICU, saa zingine figo zinaenda kulala, vile tunasema kwa lugha ya taifa, figo zinaenda kulala. Lakini wakati huo unahitaji dialysis kusafisha zile poisons kwenye body, toxins kwenye body. Lakini baada ya kama wiki 2 hivi figo zinaanza kuamka tena. Okay, na uhitaji dialysis tena. Hiyo kitu inaitwa acute kidney failure. Lakini figo yenyewe haizi kumea kama maini.
Kama maini, naam. Mary, wakati umekwenda India, ina maana Kenya hii kulikosekana madaktari wa kuweza kukutibu, kwa sababu ulisema ulianza kwenda hospitali ya Kenyatta.
Ile kitu ilifanya niende India si kwa sababu hakuna madaktari, lakini kuna procedure ambayo ilitakikana nifanyiwe inaitwa plasma exchange ambayo haifanyiwi hapa Kenya. Na bado daktari wakasema kwamba second transplant ni high risk surgery. Hiyo ndio maana ilifanya niende India. Madaktari wetu wanaweza, lakini kwa condition yangu haingewezekana. Kama nilivyokuambia hapo mbeleni, transplant ya kwanza nilifanyia hapa Kenyatta National Hospital na ilikuwa sawa kabisa, hakukuwa na shida yoyote.
Na June, wewe ulifanya matibabu yako hapa hapa Nairobi?
Transplant nilifanyiwa hapa Aga Khan Hospital hapa tu Nairobi. Yeah.
Na naam.
But kuna time ilileta shida, ilianza kuleta shida late 2016. Figo yangu ilianza kuwa na shida shida kupata creatinine levels zikipanda. Then nikafanywa biopsy, ikaonyesha kuwa antibodies pia zimeanza kuwa mingi kwa mwili na zimeanza kupiga hiyo figo. Nika have kutravel kwenda India early 2017, nikafanyiwa matibabu kiasi, nikarudi. Sikufanya hiyo plasma exchange kwa sababu ilikuwa a bit expensive kwangu, so nilienda option ya pili ya treatment.
Na mpaka sasa unaendelea na matibabu ama umewacha? Kwa hiyo umepona sasa?
Sijapona. Figo zilifail early this year.
Zote mbili.
Yeah, hiyo transplanted pia ilikuja ikafail in March, na nikaanza, nilikuwa mgonjwa kabisa, nikalazwa Kenyatta na madaktari wakanipa hiyo message kuwa I need to start another dialysis. So kwa sasa niko bado nafanya dialysis, but pia Mungu akiruhusu ningependa kufanya transplant ingine.
Naam, daktari, kuna kitu unataka kuongeza?
Naam, nataka kuambia kwamba sasa tumeanza kufanya plasmapheresis hapo Kenya pia. Aga Khan tunafanya plasmapheresis na wakati huo na rejections. So mwanzo transplant tunafanya Kenya. Tunafanya transplant nyingi Kenya saa hizi, hospitali kadhaa zinafanya Aga Khan, Kenyatta na hospitali zingine. Na wakati transplant ikifanyika, hii ni figo ya binadamu mwingine kwa mwili yako. Na hiyo ni kama kitu ambayo ni foreign body kwa mwili yako. Na mwili yako kama ni kitu si chake, inaanza kupigana na yeye.
Sio chako, naam. Unaanza kukataa, naam.
Yeah. Na vile tuna suppress hiyo, hawa ma soldiers wasipige hiyo mwili, tunawapatia dawa ambazo inaitwa immunosuppression.
Wasipige wewe mwingine, naam.
Okay, dawa ambayo hiyo immunity inafanya chini, ndio hiyo figo. Na kabla hata ya transplant tuna make sure kwamba hiyo cross match ambayo tunaona ni mzuri. Na mtu akiwacha hizo madawa za immunosuppression, mwili ya yule ambaye amepewa figo inaanza kuform antibodies ambayo inapigana na hiyo figo mpya. Kani wakati kwa sasa tunafanya transplant huku Kenya, tunafanya plasmapheresis huku Kenya pia.
Ni muda gani mgonjwa wa figo anachukua baada ya ameshafanyiwa transplant ndio iweze kufanya kazi?
Sasa mtu tunaweza kufanya transplant hata kabla mtu aanze dialysis. Tukishaona mtu anahitaji dialysis, kabla hata aanze dialysis tunaweza kuweka figo mpya.
Kwetu mimi nimefanya transplant hata within a month of starting of dialysis. Unafanya hizo test vile daktari mwenzangu amewambia, alafu tunafanya the transplant. Ikishafanyiwa transplant, within the next minute unaanza figo inafanya kazi. Ati si unagojea.
Si mambo ya kungojea, lakini inabidi mgonjwa labda asubiri kwa muda. Anaweza toka hospitali ndio, lakini asubiri kwa muda ndio hali yake iweze kurudi ya kawaida.
Kweli. Kweli tunawaambia wakae kwenye hospitali kama wiki moja, baada ya wiki moja wanaenda nyumbani kwao, lakini kuna follow up na daktari very closely initially, at least for a month.